Yes, Waswahili wanasema leo ni leo, asemaye kesho basi ni muongo. Naam, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Niko hapa kukujulisha kwa kile ambacho kimetokea, na by the way, hii ni kama breaking news kwa wewe mtazamaji kupitia hapa Rich Media. Tunafahamu kabisa Dar es Salaam Young Africans wapo nchini Algeria, lakini pia jana tumekwisha kutamatisha mechi nzito kwelikweli, nikizungumzia wababe wawili Afrika, Tanzania, lakini pia Morocco. Tumeshuhudia mtanangi mzito kwelikweli ambapo tumefurahi kwa kile ambacho kimetokea. By the way, nimejaribu kufurahi kwa sababu wachezaji wamecheza vizuri, lakini pia ndivyo ambavyo hata kama tumetolewa katika mchezo, yani tumefungwa, bado na nafasi kubwa ya kufuzu, nikizungumza kombe la dunia 2026. By the way, niko na full package stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imehappen this time around, nikasema kwamba lazima tuzungumze popote ulipo duniani, na nikwambie kwamba niko hapa kukwambia kwamba jezi zile ambazo unazisubiria zimetoka rasmi kabisa. Hii ni habari ambayo ni nzito kweli kweli ambayo imehappen, nikasema kwamba lazima tuzungumze ndugu yangu bwana, na nimepitia kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Dar es Salaam Young Africans, wakasema ule uzi bora wa mashindano makubwa Afrika umefika na sasa ni muda wa kutambulisha kwenu wananchi. Dakika 10 zijazo ndio wataleta tunaposema tumewaacha mbali sana. Comment bwana Gift Kana akasema jezi nyeupe kama imefumaniwa buchani, sio kwa machilizi ile ya damu ya of course alikuwa amesema Simba Sports Club. Dalali Mpemba Tizia amesema anajua lazima uzi wetu utakuwa na yule ng'ombe. Tumemoja kucheka kusema tulimnywa supu. Watu wamejipanga kweli kweli kuja kuhakikisha kwamba kusikilizia kusubiri uzi mzito kweli kweli ambao utatokea katika hatua pale pale. Mbele nimekuwekea uzi zenyewe, ziangalie kwa umakini then achia comment hapo chini.